Kwenye hii dunia ya leo bwana, kwenye hii dunia ya leo watu wako radhi hata uwape masharti ya kuvua nguo watembee uchi mtaani ili tu wapate pesa. Watu wako radhi kwenye hii dunia ya leo kukabiliana na masharti magumu ya waganga wa kienyeji ili tu wapate pesa. Lakini wengi wao hawa binadamu hawako tayari kujishughulisha na kutafuta pesa za halali. Hawako tayari kabisa. Tunaona siku hizi dada zetu wanahangaika kwenye shughuli za ukahaba na umalaya. Si hao tu, hata vijana wa kiume nao siku hizi wanafanya ukahaba na umalaya kama wakina dada. Msikilizaji, kama unaona kama si kweli ninachoongea, wewe tembea uone hapa duniani, utaona tu. Pengine sio huko kwenu ambapo wewe unapoishi, lakini sehemu nyingine mambo haya yapo. Pengine sio hapa nchini Tanzania, lakini nchi zingine mambo haya yapo. Tunaona siku hizi mashoga wanaongezeka, mambo ya kusagana, sijui ufanya nini, mapenzi ya jinsia moja, ushenzi ule unaongezeka, vitu ambavyo ni kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, basi wewe ambaye unasikiza hii simulizi, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na haya yote, akuepushe, ufanye shughuli za halali zinazompendeza Mwenyezi Mungu, upate kipato chako kesho na kesho kutwa, ukifa ufe kwenye mikono salama, ufe uende mahala pema peponi. Amen. Huu ni mkasa wa kweli kabisa, mkasa uliowahi kutokea. Naomba tega sikio lako mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata msisimko. Simulizi inaitwa Kafara ya Mtoto Mchanga. Kafara ya Mtoto Mchanga, na msimulizi wako Lee. Niite kama Lee. Unaweza ni follow kwenye Instagram yangu kama Wins Van Lee. Yani Wins Van ni jina moja, Wins Van Lee. Ndio, ni follow pale kwenye page yangu ya Instagram. Pia unaweza kutufuatilia kwenye TikTok. Na mitandao mingine ya kijamii kama Mtanashati Media. Hapa kwenye YouTube unabonyeza kwenye kitufe cha subscribe hapo chini unachokiona kwenye runinga yako au kwenye simu yako. Kana kwamba baada ya kusubscribe basi utaweza kupata access ya kupata simulizi za hapo nyuma na hata simulizi mpya. Basi nisikuchoshe, twende sambamba na mimi. Hii ni sehemu ya kwanza. Baada ya kuhitimu masomo ya sekondari, Bombwe alifanikiwa kujiunga na masomo ya elimu ya juu, yaani ngazi ya chuo kikuu, katika chuo kimoja hivi kilichopo jijini Dar es Salaam. Hivyo maisha yake sasa Bombwe aliyahamishia huko jijini rasmi kutoka huko nyumbani kwao mkoani. Ndugu, maisha ya Dar si ya mchezo kabisa. Maisha ya Dar es Salaam ni kujipanga. Maisha ya Dar es Salaam ni kupambana. Ndiyo, kupambana na kukubaliana na hali ya maisha na kukubaliana na hali yako, kwa sababu hali ya uchumi wa kule ipo juu sana. Yaani hali ya uchumi wa lile jiji ipo juu tofauti na mikoa mingine. Hapa ukiwa na chanzo cha mapato, basi maisha umeyapatia. Lakini kama ukiwa hohehahe kama mimi, utajua kwa nini kachumbari haiitwi mboga. Wakati sisi ambao tunaotokea kule Madongo Poromoka, tulikuwa tunakata kachumbari pamoja na nguruka na ugali unasongwa, maisha yanakwenda. Bombwe alikuwa ni kijana wa kiume mwenye umri wa makamo miaka 20 na kitu hivi, kijana mwenye nishati tosha kabisa ya kufanya kazi. Maisha ya Dar es Salaam kama nilivyokuambia hapo awali yalikuwa si marahisi na si marahisi kwa uhalisia. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bombwe. Alipata ugumu sana, alipata ugumu kwenye swala zima la kupata pesa za kujikimu, kwa sababu yeye alikuwa akitegemea wazazi wake wampatie pesa ili aweze kuishi. Alipofika jijini Dar es Salaam, alipanga hosteli karibu na mazingira ya chuo. Ingawaje hosteli nyingi kwa kule Dar wanakaaga wakina dada, wanawake. Ndiyo, wanakaaga wanawake. Kwa experience yangu mimi ambayo niliyoiona, wanakaaga wakina dada. Wachache sana unakuta wanaume wanakaa hostel, lakini yeye aliamua kukaa hostel kwa sababu hakuwa na maisha. Na maisha ya hostel yalikuwa ni maisha kama tu ya sekondari, kwa sababu kulikuwa na vitanda vya double decker, yani mnalala kwenye kitanda watu wawili, na ndani ya chumba unakuta mnalala watu wanne au nane au na kuendelea hivyo.
Kwa hivyo yalikuwa tu ni maisha kama ya sekondari, ingawaje hii ilikuwa ni level ya chuo kikuu, level ya kiutu uzima, level ya kujitegemea. Bombwe alishindwa kabisa kupanga chumba binafsi kwa sababu gharama ilikuwa ni kubwa ya kulipia kodi na hata pia kununua samani za ndani kama kitanda na vitu kadhalika. Ilikuwa ni gharama sana. Kijana Bombwe alikuwa akisoma masomo kwa ngazi ya stashahada, yani diploma, na kwa wakati huo hakuweza kupata nafasi ya kuomba mkopo wa serikali. Ingawaje kwa nyakati hizi za siku hizi serikali kidogo imeboresha, yani hata watu wa diploma wanaweza wakaomba mikopo na wakapewa, wakakopeshwa. Lakini kwa nyakati hizo ambazo simulizi yangu hii imebeza, hata wakiomba mkopo wa serikalini hawakuwa na nafasi ya kupata mkopo. Swala la kuishi pasipokuwa na msaada wa mtu mwingine yeyote zaidi ya wazazi wake lilimpa wakati mgumu sana Bombwe, kwa sababu akiwa na matumizi binafsi alikuwa lazima awajulishe wazazi wake, na wazazi wake hawakuwa ni watu wenye uwezo mkubwa, hapana. Bombwe alipokwenda jijini Dar es Salaam alikuwa na nguo zake za kawaida tu ambazo kwa watu wa mjini wakimtizama kwa haraka haraka wanamwona kama mshamba vile. Hii hali pia ilimtia huzuni baada ya kujiona kuwa yeye ni kama mtu fulani hivi ambaye haendani na mazingira aliyopo, yani haendani na nyakati. Haya, maisha ya masomo yakaanza, maisha ya kujitegemea yakaanza kwa kijana Bombwe. Na kwa sababu maisha yake yalikuwa ni magumu, alikuwa akilazimika kula mlo mmoja kwa siku. Yani ikishafika saa 7 hivi au saa 6 ya mchana, akishapata ugali au wali ndo imetoka hiyo mpaka kesho usiku anakunywa maji analala. Hakuwa na uwezo wa kupata access ya kula mara mbili au mara tatu kwa siku. Lo. Pia alikuwa akijihisi vibaya pale alipokuwa anawaona vijana wenzie ambao hali zao za kiuchumi, yani hali zao za kimaisha zilikuwa ni nzuri kipesa. Baadhi yao walikuwa wakija chuoni na magari, nguo zenye thamani na kumiliki wanawake wazuri. Naposema wanawake wazuri, ndugu msikilizaji, hapa naomba nieleweke. Naposema wanawake wazuri, hapa naomba nieleweke. Hawa ni wadada wenye gharama, wadada ambao wanahitaji matunzo ya hali ya juu, kusuka nywele za gharama kwa kila wiki, zile nywele zao za kuunganisha, kuvaa mawigi ya gharama, kubandika kucha, kubandika kope, nguo za gharama kubwa na vipodozi vya kila aina. Sasa hali yako ndugu msikilizaji ikishakuwa kama mimi Lee msimulizi wako hapa, hutoweza kuwa nao, hutoweza kabisa, yani hutoweza kuwamiliki. Ndivyo ilivyokuwa kwa kijana Bombwe, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima na alikuwa ni mwanaume kamili. Alitamani kuwa na mpenzi, lakini ilishindikana kwa sababu hakuwa na maisha ya kuwavutia wadada wa mjini. Bombwe hakuwa na maisha ya kuwavutia kwa sababu hakuwa na pesa. Kwa kule mjini wenyewe wanasema mapenzi pesa. Mapenzi pesa, upendo wa kweli peleka nyumbani kwenu. Sasa kwa kule mjini Bombwe alitokea kuvutiwa sana na mwanadada fulani hivi aliyeitwa Zaituni. Ana jina kama Zaituni Yasini Msangi, mwanadada ambaye nilisoma naye pale chuoni IFM. Haya, Zaituni alikuwa ni mdada fulani hivi, mdada wa mjini haswa haswa. Mambo yake yalikuwa ni ya kimjini mjini, pia kwao palikuwa ni huko huko Dar es Salaam, kwa hivyo ni mwenyeji wa jiji. Sasa baada ya Bombwe kuonyesha nia ya kumtaka Zaituni kimapenzi, siku moja Zaituni akamwambia yeye Bombwe, "Bombwe, acha kujisumbua, wewe sio type yangu. Hivi nikuulize, labda utanipa nini wewe mkaka? Wewe endelea tu kufanya mambo yako, achana na mimi Bombwe, unajisumbua. Siwezi kuwa na wewe, huna pesa, huna gari, huna maisha. Fanya mambo yako kijana, fanya mambo yako mdogo wangu." Du, imagine wewe kama mtoto wa kiume unaonyesha nia ya kumtaka mwanadada afu anakujibu mambo kama hayo, unajisikiaje? Automatically lazima utajisikia vibaya sana. Kijana Bombwe, acha akataliwe na wanawake wa mjini. Itifaki kwamba wa mjini kama nilivyokuambia, mapenzi pesa bwana. Kama huna kitu utakaa kando. Ni kama mimi msimulizi wako hapa, yalinishinda kipindi nipo mjini.
Yalinishinda. Kipindi nipo mjini yalinishinda bwana mapenzi. Anyway, tuendelee na simulizi. Maisha yakaendelea kusonga, miaka ikasonga mbele, miaka ikasonga mbele. Bombwe alifika mwaka wa tatu, mwaka ambao ulikuwa ni mwaka wa mwisho kimasomo. Kijana akaona hapana, hawezi kuendelea kukaa hosteli. Akaona hapana, hawezi kuendelea kukaa hosteli. Ilibidi atafute chumba cha bei rahisi aweze kupanga ili aweze kuanza kujitegemea, ili baada ya masomo aendelee na maisha mengine. Bombwe akaamua kupanga chumba cha bei rahisi, ingawaje ndani hakuwa na vitu vingi zaidi ya godoro na vyombo kadhaa tu vya kupikia. Ndiyo, kwa bahati nzuri kijana Bombwe bwana alikuwa na kipaji cha muziki, alikuwa na sauti nzuri ya kuimba na ni mtunzi mzuri wa mashairi ya muziki wa kisasa. Alijitahidi pia kuikuza ndoto yake ya kuja kuwa mwanamuziki mkubwa wa hapo baadaye. Bombwe alikuwa anatunga mashairi mazuri kabisa ya muziki wa kisasa. Hii miziki ya wakina Marioo, ya wakina Diamond Platnumz hii anatunga vizuri na ana flow vizuri kabisa. Siku moja kulikuwa na tukio pale chuoni alipokuwa anasoma Bombwe. Kulikuwa kuna event iliyoambatana na burudani za kimuziki. Basi Bombwe alipata bahati ya kushiriki, yani kufanya performance on stage. Alipata nafasi ya kuimba. Sauti nzuri na mashairi mazuri yaliyovutia wanafunzi na wageni waalikwa ukumbi mzima. Ukumbi mzima walivutiwa na sauti nzuri na mashairi mazuri ya Bombwe. Tangu siku hiyo Bombwe alipata umaarufu mkubwa pale chuoni na idadi ya marafiki ikazidi kuongezeka. Ndugu msikilizaji, hii ni kawaida kwa wanadamu. Yaani usipokuwa na kitu, niamini mimi, utakuwa na marafiki wachache. Yaani usipokuwa na pesa au usipokuwa na kitu cha ziada, watu wengi wataukataa. Lakini kama ukiwa na kitu cha ziada extra au ukiwa na maokoto pesa, marafiki kede kede watakuja tu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bombwe. Baada ya kuperform ile siku, baada ya kupata umaarufu, baada ya kupata jina, marafiki wakaongezeka, yani watu wa karibu wakaongezeka. Na katika tasnia yake ya kimuziki, katika tasnia yake, kipaji chake cha muziki, alijitambulisha kama B-boy. Hakujiita tena Bombwe. Hakujiita tena Bombwe. Yani jina lake la halisia alijibadili, wenyewe wanasema nickname, akajiita B-boy. Ni kama Kelix Boy, mshikaji wangu fulani hivi. Yeye bwana jina lake anaitwa Kelvin, lakini kimjini mjini anajiita Kelix Boy. Hata wewe hapo pengine una majina yako ya nickname unayojiita hapo. Haya, tuendelee na simulizi yetu. Hao walikuwa ni wadhamini. Bombwe alipata umaarufu wa ghafla pale chuoni na alibahatika kualikwa kwenye matamasha kadhaa ya burudani, kutoa burudani ya muziki. Alibahatika kualikwa na alibahatika pia kupata shilingi kadhaa, yani pesa kadhaa kutokana na kuperform kwake. Pale chuoni alikuwa na rafiki yake. Huyu rafiki yake alikuwa anaitwa Frank. Huyu alikuwa ni kama meneja wake hivi, alikuwa akimsponsor katika kumtafutia matamasha na pia kumpeleka studio kurekodi nyimbo ili maisha yaendelee kusonga mbele ya kwenye tasnia ya muziki. Sasa huyu Frank yeye kidogo alionekana kuwa kama ana uwezo mzuri wa kipesa. Yaani kama ana uwezo mzuri hivi wa kipesa. Kwa sababu hata pale chuoni alikuwa akija na gari, anakuja na gari yake safi kabisa. Yaani alikuwa anasoma, la muda huo alikuwa anamiliki gari. Basi kuna siku sasa yule Frenki akamwambia Bombwe, B-boy, unajua wewe una kipaji kikubwa sana na nakuona mbali sana rafiki yangu, lakini kuna jambo moja tu unafeli, unakwama yani. Jambo gani hilo Frenki? Hebu niambie rafiki yangu. Sikiliza, twende nikupeleke mahali utanielewa nini ninachomaanisha. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba yule Frenki yeye alikuwa kama kajipata hivi, yani ingawaje alikuwa anasoma, lakini alikuwa anamiliki gari, amepanga kwenye apartment nzuri, na anakaa posta. Yani wewe acha tu, yani. Haya. Basi baada ya siku kadhaa, yani kama siku mbili hivi, Frenki akamchukua rafiki yake Bombwe. Frenki akamchukua rafiki yake Bombwe na kumpeleka mahala fulani kwenye nyumba kubwa ya kifahari. Ndio hapa tumefika, twende ndani, usiwe na wasiwasi. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Frenki ikisikika akimwambia Bombwe kwa jina la tasnia yake ya usanii.
Sasa akijiita kama B-boy. Baada ya kuingia ndani, walikaribishwa vizuri na punde akaja mtu ambaye ndiye alionekana kuwa ni mmiliki wa ile nyumba. Yule mtu alionekana kufahamiana na Frank, lakini Bombwe yeye alionekana kuwa kama ni mgeni tu. Yule mtu akasema, "Vipi Frank, mambo yako yanaendaje?" Frank akajibu, "Ah, safi kiongozi. Huyu ndo yule mtu nilokuambia, ni msanii kama nilivyokuambia, ana kipaji kikubwa sana huyu mtu. Ah, Bombwe, huyu ni Mr. Kalma, anaitwa Mr. Kalma, ni kiongozi wangu, ni mtu mzuri sana kama utaenda naye sawa." Kijana Bombwe hakuielewa ile kauli ya Frank ya kwamba ni mtu mzuri kama utaenda naye sawa. Utaenda naye sawa kwenye nini? Hali hii ilimtia wasiwasi. Bombwe aliitikia tu, ingawaje bado hakuelewa kitu bado. Kisha Mr. Kalma akaendelea kusema, "Ah, karibu kijana. Kama ulivyosikia, naitwa Mr. Kalma. Mimi ni katibu wa chama. Nimefurahi sana kukuona. Kijana, nina taarifa zako kuwa una kipaji kikubwa sana, na sisi tupo hapa kwa ajili yako kukupa mafanikio kama utakuwa tayari. Kwanza nikuulize, unaweza kutunza siri? Yaani unaweza kupewa siri na kuzitunza, usitoe siri kwa mtu yoyote?" Kijana Bombwe alipatwa na sintofahamu, alistaajabu pale alitiwa nini na kivipi ambiwe kwamba anaweza kutunza siri au hawezi. Anaulizwa maswali magumu, lakini alijibu, "Ah, ndiyo naweza kutunza siri." Sawa, najua kijana unatamani kuwa na maisha mazuri kama haya, maisha safi, unatamani kuwa na pesa. Ah, hapo umefika. Lakini leo nisiongee sana. Leo nafikiri umekuja kwa ajili ya kufahamiana. Kwanza chukua hizi pesa, hii ni milioni 50. Utafanyia matumizi yako madogo madogo, alafu kesho kutwa utakuja ili tuweze kuongea kwa undani. Kijana Bombwe kwa ile siku alipewa kiasi cha shilingi milioni 50. Milioni 50 cash pasipo kufanya kazi yeyote ile. Hata ingekuwa mimi kwanza ningekataa kwanza. Kwanza ningekataa. Hata wewe ungekuwa wewe msikilizaji, unapewa milioni 50, hujafanya kazi yoyote. Za nini? Lazima uwe na wasiwasi. Kwanza Bombwe alitaka kukataa ile pesa, lakini rafiki yake Frank alimsihi achukue tu na asiwe na wasiwasi. Baada ya hapo wakatoka na kuondoka. Sasa njiani Bombwe alikuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza rafiki yake Frank. Yaani alikuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza Frank, yule ni nani haswa? Yule ni nani? Na hizi pesa zote kwa nini nimepewa milioni 50? Nimefanya kazi gani? Na kwa sababu gani mmenipa hii pesa? Ndiyo, kama ulivyoniambia kwamba mimi nina kipaji na kutokana na hiki kipaji nitakuwa na mafanikio, lakini yule ni nani? Yule mtu ni nani? Frank alicheka sana na kumwambia, B-boy, mbona una wasiwasi hivyo? Haya ni mambo madogo, kuna mambo mazuri yatakuja mbeleni. La msingi uwe na uvumilivu na uwe mjasiri. Milioni 50 mbona ni pesa ndogo sana, utapata pesa nyingi. Yaani milioni 50 ni pesa ndogo sana, utapata pesa nyingi zaidi hata ya hizo ulizopewa. Basi msikilizaji, siku moja tu ilibadilisha maisha ya Bombwe, akaanza kung'aa na kupendeza. Pesa sabuni bwana. Taratibu Bombwe akaanza kutakata, pesa zikaanza kumtakatisha na akaanza kuwa na muonekano wa kisanii sasa, kwa sababu hapo awali alikuwa akionekana kama mshamba mshamba vile, kutokana na mavazi alikuwa akiyavaa na hata pia muonekano wake, hakuwa na pesa. Kwa hizo siku kadhaa alizidi kuwa maarufu mtaani, na pia alizidi kuwa maarufu pale chuoni alipokuwa akisoma. Baada ya hizo siku mbili, Frank akampeleka tena kule kwa Mr. Kalma. Baada ya kufika, Mr. Kalma akamwambia, nadhani kijana Juzi tuliongea kidogo tu ni kwa jinsi gani sisi tulivyokuwa na nguvu ya kuubadilisha huu ulimwengu. Yaani kwa jinsi gani sisi tulivyokuwa na nguvu ya kuubadilisha huu ulimwengu. Ni kuahidi tu, siku chache hapo baadaye utakuwa tajiri mkubwa sana na maarufu kama uko tayari. Je, uko tayari? Niko tayari. Basi kama uko tayari kijana, kuna taratibu za kujiunga. Yaani kuna taratibu za kujiunga na hii jamii yetu ambayo inawapa watu mafanikio. Leo usiku tutaenda huko kujiunga rasmi. Usiogope na wala usiwe na wasiwasi. La msingi kuwa mtu mwenye ujasiri. Wewe ni mwanaume na unayataka mafanikio, kwa hiyo kuwa na ujasiri kijana, sawa? Huyo Mr. Kalma alikuwa ni mbaba mwenye mwili mkubwa hivi, aliyevalia mapete na macheni shingoni. Alionekana ni mtu mwenye pesa sana. Bombwe alizidi kuwa na wasiwasi. Je, hiyo ni jamii gani ambayo Mr. Kalma akasema inawapa watu mafanikio? Na huku kujiunga, je, ni kujiunga kwa namna gani? Je, ni salama kwake au la? Na atajiunga vipi? Na atapataje mafanikio? Na pia aliwaza kama zile milioni 50 ni pesa ndogo, hizo pesa nyingi ni shilingi ngapi? Na baada ya kupata huo utajiri, nini kitafuata kwenye maisha yake? Kwa haraka haraka unavyofikiria ndugu msikilizaji, je, alikubali kujiunga na hiyo jamii au alikataa? Na kama alikubali, nini kilifuata baada ya hapo? Na kama alikataa, nini kilifuata? Basi tukutane katika sehemu ijayo, sehemu ya pili, ili tuweze kujua hatima sasa nini kilifuata. Usikose kufuatilia sehemu ya pili na msimulizi wako Lee. Waweza wasiliana nami kwa namba za simu za 07 10 16 33 76. Wasiliana nami au waweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee. Bonyeza kwenye kitufe hapo chini, narudia tena, kilichoandikwa subscribe. Baada ya kusubscribe, basi nitakapoweka simulizi mpya au zile za zamani, basi ukiwasha tu data unakuwa wa kwanza kuzipata, unakuwa wa kwanza kupata simulizi kadhaa. Basi tukutane katika simu ijayo, sehemu ya pili. Asante.